Asante ndugu mtazamaji unayonifuata kwa muda kama huu na kwa saa kama hii. Nataka kwa muda unaonisikiliza, unapotuona, tuko mbele yako katika kipindi Rudi Magotini. Kila mahali unaponifuata, uko nyumbani, uko shambani, uko kwenye safari, uko kwenye gari yako, uko kwenye ofisi yako, ni kipindi kizuri ambacho Mungu ametuandaa tena ili turudi magotini. Kabla ya yote, tunataka tumshukuru Mungu ama kumwabudu Mungu wetu kwa matendo makuu ambayo Bwana aendelea kuyatenda juu yetu. Oh, kule juu hakuna mtu hata chini alinganishwe na wewe, na sifa na utukufu pewe Mungu. Oh my God. Kule juu hakuna mtu hata chini alinganishwe na wewe, na sifa na utukufu pewe Mungu. Twanyenyekea, twanyenyekea mbele zako, oh, tunainua jina lako inuliwe. Twanyenyekea mbele zako, twanyenyekea, oh, mbele zako, oh, tunainua jina lako inuliwe. Twanyenyekea mbele zako, twanyenyekea, oh, mbele zako, my God, oh, tunainua jina lako inuliwe. Mwambie tena, twanyenyekea mbele zako, twanyenyekea, oh, mbele zako, my God, oh, tunainua jina lako.
Haleluya. Jina lako uinuliwe.
Hebu mpenda, ukunenda kumsifu Mungu wako.
Haleluya.
Mungu ametupa neema na kibali kwa muda kama huu na kwa saa kama hii.
Haleluya. Nani aliye kama wewe?
Anza kumshukuru Mungu, mwambie Bwana ni nani kama wewe.
Nani awezaye kuyafanya hayo
Anza kumwambia Bwana asante kwa matendo makuu. Mwambie Bwana asante kwa ishara na maajabu.
isipokuwa wewe? Ni Mungu unatosha Bwana.
Mwambie Bwana asante kwa neema na kibali ambacho Bwana amekupa.
Unaenea Mungu mwenye uwezo.
Mwambie Bwana asante, amekuponya, amekupa afya, amepigana na kifo, amepigana na magonjwa, amepigana na ajali.
Ni wewe aliyetufanya tuliona siku ya leo. Nani awezaye kuifanya hayo?
Anza kumshukuru Mungu. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu anayetenda mambo makubwa.
Zaidi yako hayupo,
Mungu wetu anayetulinda. Mungu wetu anayetupigania.
na badala yako hatatokea.
Isingelikuwa Bwana tungekuwa maiti.
Haleluya.
Isingelikuwa Bwana tungemezwa hai.
Wewe ndiye unaishi milele,
Lakini kwa sababu ya nguvu zake, kwa sababu ya upendo wake, ndio maana Bwana kwa muda kama huu tunalinua jina lako, tunalibariki jina lako.
na ni wewe peke yako unayestahili sifa, heshima na utukufu. Ni vyako vinakustahili.
Tunasema asante Bwana kwa kumlinda mama huyu, kwa kumlinda baba huyu, kwa kumpigania ndugu huyu, kwa kumpigania huyu ambaye anayetusikiliza kwa muda huu.
Haleluya. Haleluya. Unatosha Mungu. Unaenea Mungu mwenye nguvu.
Haijalishi yuko hospitalini, haijalishi yuko ofisini, haijalishi yuko shambani, haijalishi yuko sehemu mbalimbali.
Hayupo Mungu kama wewe, na hatatokea badala yako.
Baba, tunaliinua jina lako, tunasema asante Yesu, tunasema asante Bwana majabu, tunasema asante mzee wa siku.
Unaenea Mungu katika umungu wako, katika utendaji wako.
Baba, tunaliinua jina lako.
Ni wewe ndiye Mungu wa uzima wetu, ni wewe ndiye Mungu wa maisha yetu, ni wewe unayefanya sisi tuishi.
Wewe unastahili Bwana, wewe unastahili Jehova, wewe unastahili Yahweh, wewe unastahili Shilo, wewe unastahili Bwana.
Haleluya, haleluya,
Hakuna jina kama jina lako. Oh, jina lako lipitalo majina yote, jina lako lipitalo majina yote. Tunaliinua jina lako, tunakubariki Bwana. Asante Yesu. Mbele zako. Haleluya. Oh, tunainua jina lako inuliwe.
Jina lako uinuliwe.
Oh, twainua, tunainua jina lako inuliwe.
Haleluya. Inua jina lako uinuliwe. Haleluya,
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
haleluya, haleluya,
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
haleluya.
Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haleluya. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Haja ya moyo, haja ya moyo wangu ni Yesu. Haleluya. Nachotaka ni wewe,
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
Haleluya.
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
Haja ya moyo wangu,
Haja ya moyo wangu ni Yesu tu.
Haja ya moyo wangu,
Haja ya moyo wangu ni Yesu tu.
Haja ya moyo wangu,
Haja ya moyo wangu ni Yesu tu.
Haja ya moyo wangu,
Haja ya moyo wangu ni Yesu tu.
Haja ya moyo wangu,
Haja ya moyo wangu ni Yesu tu.
Haja ya moyo wangu,
Haja ya moyo wangu ni Yesu tu.
Asante, asante mpendwa.
Haleluya.
Tunashukuru tena kwa kipindi kama hichi cha kumwabudu Mungu wetu. Tunaenda katika maandiko matakatifu katika kipindi hiki cha Turudi Magotini. Ni muda wa kanisa kurudi magotini, ni muda ya watumishi kurudi magotini, ni muda ya waimbaji kurudi magotini, kwa sababu tuko kwenye kanisa la mwisho ambayo Bwana aliachia nguvu, aliachia mamlaka. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mambo Nyakati wa Pili sura yake 20 na mstari wake wa 20, tutafika mpaka 22. Biblia inasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. 22. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziayo juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. 23. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbele na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe.
Ni wewe,
Hii ni vita ya wana wa Israeli. Walienda kupambana na chief commando au chief commander alikuwa ni Yoshafat, ambaye alienda kupigana vita. Biblia inasema kwamba kabla ya wao kwenda kupambana vita na maadui, kitu cha kwanza Yoshafat akatafuta waimbaji ambayo ndani yao wana utakatifu. Biblia inasema kwamba akawaweka mbele ya jeshi. Akawaweka mbele ya jeshi. Waimbaji wanaendelea kuimba, wanaendelea kuita utukufu wa Mungu, wanaendelea kushusha uwepo wa Bwana kabla ya hawa majeshi kwenda kupambana vita.
ni wewe haja ya moyo wangu Bwana, ni wewe,
Pana somo kubwa hapo.
furaha ya moyo wangu
Kama gisi unaelewa ya kwamba lazima turudi magotini.
ni wewe tu.
Sikiliza nikwambie, unatufuata kwa muda kama huu na kwa saa kama hii.
Haleluya Bwana,
Hiki kipindi ambacho tulichonacho ni kipindi cha kurudi magotini. Haijalishi unapita kwenye vita.
haja ya moyo
Sikiliza, wewe mwenyewe hauwezi kuweza hiyo vita unaopigana nayo. Yoshafati alitambua siri kubwa.
wangu, Bwana,
Siri ya kwanza ya Yoshafati ilikuwa ni kwenda kutafuta kwanza uso wa Mungu.
kuwa nawe, furaha yangu Bwana Yesu,
Waimbaji walipopita mbele walikuwa na msifu Mungu, wakasema fadhili zako ni za milele. Walikuwa wanatafuta network,
haja ya moyo wangu
walikuwa wanatafuta network ya Bwana ili wapambane vita vizuri.
ni wewe,
Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Bwana, mahali popote ulipo, mwimbaji, mwinjilisti, mhubiri, mhubiri wa kimataifa,
nachotaka ni wewe, ni wewe tu, haja ya moyo wangu
muda ambao tulionao ni muda ya sisi kwenda magotini.
ni kuwa nawe
Yoshafati aliona umuhimu ya kwamba yeye mwenyewe, haijalishi alikuwa na jeshi, haijalishi alikuwa na jeshi ambao wana ustadi wa kupambana vita, lakini jambo la kwanza alienda magotini, alienda kumsihi Mungu afanye jambo kwa ajili ya maisha yake.
Bwana, ni maombi yangu nikae weponi mwako, haja ya moyo wangu Yesu ni kukaa weponi mwako, ni utazame uzuri
Hebu mpendwa, mahali ulipo, sio muda wewe kulalamika, ni muda ya wewe kutafuta uso wa Mungu. Sio muda ya wewe kulaumu watumishi wengine wala nini, ni muda ya wewe kutafuta uso wa Bwana.
haja ya moyo wangu ni wewe tu,
Sio muda ya wewe kulaumu, ni muda ya wewe kushuka magotini.
haja ya moyo wangu Yesu ni kuwa nawe,
Unaposhuka magotini, nguvu za Mungu ama ushindi wa Bwana unakuwa juu yako.
kukaa weponi mwako Bwana Yesu.
Ndio kwa maana Mungu ametupa neno hili la kurudi magotini, ili utukufu wa Bwana, ili tuwe washindi katika vita tulionayo, katika safari tulionayo.
Niende wapi nikuache wewe?
Mpendwa, mahali ulipo, Jifunze gisi gani ya wewe kurudi magotini pa Bwana.
Wewe unalo neno
Katika kipindi ambacho tulichonacho ni kushuka, tafuta uso wa Mungu.
wangu,
Mbona watu wa zamani walikuwa wanatafuta uso wa Bwana?
niende wapi nikwache wewe Bwana?
Sio tu paka watu wa zamani, kuna watu ambao hadi leo wao wanapanda mlimani, wanajifungia kwenye chumba chao, wanafanya kutafuta uso wa Mungu katika maisha yao.
Wewe unalo neno la uzima wangu,
Mpendwa, nataka nikwambie asubuhi ya leo ama kwa muda kama huu ya kwamba ni kipindi cha wewe kutafuta uso wa Mungu.
niende wapi nikwache wewe Bwana?
Bishop, huu ni muda ya watumishi wa Bwana kuendelea kutafuta uso wa Bwana.
Na niendako
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu kupata fursa hii kwa dakika chache
Amen. Mm. Mm.
nikwache wewe
Mm.
ili tuzungumze na wapendwa wanaotusikiliza mahali popote duniani
Mm. Mm. Mm.
unalo neno
utakapopata nafasi
Mm.
la uzima
nzuri ya kulisikia kipindi Kurudi Magotini.
Mm. Mm. Hallelujah.
Rudi Magotini ni kipindi kinachotukumbusha
nasogea malangoni pako
Mm.
sisi wana wa Mungu kuachana na distraction, kuachana na vitu ambao
Mm. Ah.
nangojea
havitatusaidia.
Mm.
malangoni pako Bwana,
Unajua kuna mambo mengi ambao kanisa linakumbwa nalo siku hili linalotutoa na kutupeleka
Mm.
nasubiri
mbali
Yeah.
malangoni
na uso wa Mungu.
Mm.
pako Yesu,
Nikwambie mpendwa unaonisikiliza, hakuna njia
Mm.
nikiwa na imani na
nzuri inayotuleta kwa Mungu,
Mm.
matarajio Bwana,
njia nzuri inayoturudisha kwenye uwepo wa Mungu isipokuwa tu kurudi kwenye
Mm. Mm.
nasogea
magoti.
Ah.
malangoni pako
Magoti yako
Mm.
Bwana,
ina uwezo wa kukupeleka mbali.
Mm.
Magoti yako
Mm.
nasogea malangoni pako
ina uwezo wa kukuinua tena.
Mm.
Unajua watu siku hizi wanatafuta vitu vya ajabu ajabu.
Yesu,
Mm.
Watu siku hizi wanatafuta vitu ambao havisaidie.
niende wapi nikwache wewe rafiki
Mm.
Lakini nikuambie,
mwema?
Mm.
kurudi magotini inataka kusema nini?
Oh.
Kweli wewe unalo neno la
Kurudi magotini ni kutafuta uso wa Bwana, ni kutafuta
Hallelujah.
uzima
uso wa Mungu, ni kuachana na vitu ambao havitusaidie.
Hallelujah. Oh.
Bwana, niende wapi nikwache wewe,
Unasikiliza gisi neno la Mungu linasema ya kwamba
Mm.
nikwache wewe Yesu,
wakati ule watu wa Mungu walipotaka kuingia kwenye vita
Mm. Oh.
wewe unaye
walitafuta uso wa Mungu.
Hallelujah.
jua niende
Sisi maisha yetu, ndugu yangu, nikwambie, maisha yetu ni ya vita kila leo, kila tunapolala,
Mm. Mm.
nasubiri kamanda,
kila tunapoamuka, sisi ni watu wa vita.
Mm.
nasubiri Bwana
Mm.
Na ndio kwa maana kama wewe ni mtu wa vita,
ahadi yako,
Mm.
usitoke katika hali ya kutafuta uso wa Mungu.
ninarejea magotini
Yeah.
Na uso wa Mungu tunautafuta kwa njia ya maombi.
mbele zako Bwana,
Oh my God.
Rudi kwenye maombi, mtu wa Mungu.
Yes.
Achana na vitu visivyokupeleka kwenye uso wa Mungu.
sina mwingine zaidi yako Bwana
Mm.
Rudi kwenye maombi, mtu wa Mungu, kwa sababu ni njia moja tu
Yesu,
Mm.
ya kukutana na Mungu.
wewe unalo
Ni njia moja tu
Mm.
neno la uponyaji
ya kupokea majibu yako. Ni njia moja tu ya
Mm.
wangu Bwana,
kuona utukufu wa Bwana.
Mm.
Ni njia moja tu ya wewe kuvuka
Mm.
niende wapi nikwache
mlima ulioinuka mbele yako.
Mm.
wewe Bwana,
Rudi magotini, ndugu yangu. Huna sababu ya kulia sana, huna sababu ya
Mm.
wewe unalo neno
kuwekewa mikono sana, lakini rudi
Mm.
la uzima wa maisha yangu,
kwenye magoti, utaona uwepo wa Mungu, utaona uso wa Mungu tena, utaona majibu
Mm. Oh. Oh.
nasubiri malangoni pako
ile ambayo ilikuwa unaitafuta katika maisha yako.
Mm.
kwa imani, ninasubiri,
Ninashukuru kwa mtu wa Mungu
Mm.
sitakata
aliyepata maono hii
Oh my God.
tamaa, bado nina
ya kurudi kwenye magoti.
Hallelujah.
Ndugu yangu, nikuambie, bila magoti
imani na wewe,
Mm.
huwezi kwenda mbali.
Hallelujah.
nakuamini,
Ninaamini ya kwamba magoti yako itakuvusha,
nakuamini,
Yes.
magoti yako itakupeleka kule
Mm. Yes.
sitakata tamaa,
unakotafuta kufika.
Hallelujah.
Ni magoti tu.
bado
Rudi kwenye magoti yako,
Mm.
nakuamini,
tafuta uso wa Bwana, tengeneza maisha yako na urudi kwenye maombi.
Yeah. Yeah.
Mungu akubariki, mtumishi wa Bwana.
nakuamini,
Wapendwa katika Bwana, nataka nikwambia kwamba leo hii watu wa Mungu wanakuwa wavivu.
nakuamini, kuamini Bwana Yesu,
Hawaombe tena Mungu. Wanataka vitu ambavyo viko rahisi.
nina imani na wewe Bwana,
Sikiliza, ni kipindi cha watu wa Mungu kushuka magotini.
Oh, hallelujah.
Ni kipindi cha watu wa Mungu kutafuta uso wa Bwana.
kuamini,
Ni kipindi cha watu wa Mungu kushuka magotini.
bado nakuamini,
Watu wamekuwa wazembe, watumishi wamekuwa wazembe,
sina mwingine
Hallelujah.
waimbaji wamekuwa wazembe.
nakuamini,
Nilikuwa na tafakari watu ambao waliotunga nyimbo za tenzi.
Tazama wa watu hawa walipotunga nyimbo hizi, hadi leo nyimbo
Mimi sina mwingine
Haleluya.
hizi zina nguvu ya ajabu, vizazi hadi vizazi, generation mpaka generation nyingine, kwa sababu hawa watu walijua umuhimu wa kumtafuta Bwana.
ila wewe Bwana, tumaini jingine ila wewe Bwana,
Mtumishi wa Bwana unaotufata kwa muda kama huu, usiwe mzembe, usiwe mzembe.
ninapenda nikae nawe
Muda huu ni muda wa kurudi magotini.
wewe Bwana,
Muda huu ni muda wa kutafuta Mungu. Muda huu ni wa kutafuta Bwana.
ninapenda nikae
Unapomtafuta Mungu,
na wewe Bwana,
ushindi uko upande wako, ushindi uko ngambo yako, ushindi utakuwa pamoja na wewe.
mimi sina mwingine
Mungu atafungua milango, Mungu atapigana na maadui, Mungu ataponya maisha yako, Mungu ataponya huduma yako, Mungu ataponya kazi yako, Mungu ataponya watoto wako, Mungu ataponya nyumba yako, Mungu ataponya kazi yako.
ila wewe Bwana, sina mwingine, sina mwingine,
Nataka nikwambie kwa muda kama huu, usiwe mzembe.
sina mwingine Bwana Yesu.
Mungu ametupa maono haya ya watumishi wa Mungu kurudi magotini.
Ndio maana nimekuja mbele zako Bwana,
Haleluya.
Sio muda ya kuongea, sio muda ya kulalamika.
sina mwingine,
Wewe tafuta Mungu ili Mungu apate kuonekana.
nimebaki na wewe tu maishani mwangu.
Oh my God.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mimi sina mwingine
Msikiaji unayenisikiliza,
Oh sakataraba.
ila wewe Daddy,
sijui ni muda gani unaonisikiliza. Inawezekana ni alfajiri,
Oh.
mimi sina
inawezekana ni jioni, inawezekana ni
Oh sakata.
mwingine,
usiku.
Oh sakata.
Sijui muda ule ambao Bwana
Oh sakata.
nimebaki na wewe Bwana Yesu.
atakupa fursa ya kulisikia neno hili.
Oh sakata.
Unajua wengi tunatafuta ulinzi.
Tumaini jingi
Yeah.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 121 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako.
ila wewe, ninapenda nikae uweponi mwako. Mimi sina
Hakuna ulinzi wowote duniani,
Yeah.
wakwambia mambo
hata wale wanaojiwekea ulinzi watumishi wa Mungu si vibaya,
Yeah.
rafiki,
lakini ulinzi uko na Bwana mwenyewe, na huo ulinzi utaupata ni kwa njia ya magoti yako.
ila wewe Bwana,
Hallelujah.
Ndugu yangu, wewe unayonisikiliza, huna sababu ya kwenda kwenye waganga wa kienyeji,
mimi sina mwingine ila wewe
Yeah, yeah.
huna sababu ya kwenda kwa wapaka mafuta, huna sababu ya kwenda kwa wapakaji wa dawa wanaojifunga mairizi, lakini ulinzi uko na Bwana.
Bwana, tumaini jingine ila wewe Bwana,
Hallelujah.
Hata ulinzi wa biashara yako, hata ulinzi wa familia yako,
ninapenda nikae na wewe Yesu,
Yes.
hata ulinzi wa huduma yako,
wewe Bwana,
Yes.
hata ulinzi wa ndoa yako, hata ulinzi wa watoto wako,
Yes. Yes.
Bwana,
ulinzi uko kwenye Bwana na uko kwenye njia ya kupiga magoti yako.
Oh, my Father. Yes.
Piga magoti ndugu yangu, tafuta ulinzi wa Bwana.
Yes. Hallelujah.
Neno la Mungu linasema atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako.
Bwana, wewe ni Bwana,
Nafsi yako italindwa na Bwana peke yake. Mabaya yote. Kuna watu wasiolala kwa ajili yako, kuna watu wanaofunga chakula kwa ajili yako, wanataka ufe.
Bwana wa mabwana, wewe ni Baba,
Nisikilize ndugu yangu, wale wanaokutangazia, wale wanaokutakia mabaya, wale wanaotakia familia yako mabaya,
huwezi kuniacha, mimi sina
Oh, my.
wale wanaotakia watoto wako mabaya,
mwingine
Oh.
wale wanaotakia uzao wako mabaya,
ila wewe Yesu,
Oh.
wanaotakia biashara yako mabaya, wale wanaotangaza
Oh.
mimi sina mwingine
kufirisika kwako, wanataka mabaya yako, wanataka
Oh.
ila wewe Bwana,
usiendelee. Sikiliza nikwambie, nakutangazia asubuhi ya leo, sijue ni
Yes. Yes.
ninapenda nikae nawe
jioni, sijue ni muda gani unaosikiliza, lakini sikilize neno la Bwana na kutangazia siku ya leo ya kwamba mabaya
Yeah. Yes.
niacha ya moyo
wanaokutangazia,
Yes.
wangu Yesu,
ukirudi kwenye magoti, mabaya yale
Oh.
kurejea
yatawarudilia wao.
Hallelujah.
Pokea uzima,
magoti,
Yes.
pokea uzima, pokea ulinzi wa
Yes.
kurejea
Bwana, pokea
Yes.
magotini pako,
ulinzi wa Bwana.
Yes.
Nenda ukainuke ikiwa utarudi kwenye magoti.
kurejea magotini pako Bwana
Oh.
Haleluya,
Yesu, Bwana,
Oh, mpendwa, ni muda mzuri.
haleluya, haleluya,
Tunahitaji wa vijana Tanzania ambao watakuwa ni jeshi la Bwana.
haleluya, haleluya,
Bwana,
Tunahitaji vijana Afrika ambao watumishi wa Bwana watafanya mambo makubwa. Ni muda wa sisi kufanya mambo makubwa. Ni muda wa sisi kufanya ishara na maajabu. Ni muda wa sisi kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yetu, wakati tutatambua umuhimu wa kurudi magotini.
ninapenda niketi nawe
Oh, bila wewe Bwana
haleluya,
mimi
mimi sina mwingine
haleluya.
ila wewe Bwana, napenda
ila wewe Bwana, napenda Nikae nawe,
Ewe Bwana,
ewe Bwana wangu,
mimi sina mwingine
mimi sina mwingine ila wewe Bwana,
Haleluya.
kimbilio, kimbilio jingine ila wewe.
na ndio mwingine ila wewe Bwana,
Haleluya.
Napenda nikae,
napenda nikae nawe
Haleluya.
ewe Bwana wangu.
uweponi mwako,
Haleluya Bwana Yesu,
napenda nikae nawe
na wewe Bwana Yesu,
uweponi mwako,
mimi sina mwingine
mimi sina mwingine
ila wewe Bwana.
ila wewe Bwana,
Inua sauti yako, ninapenda nikae
napenda nikae nawe
na wewe rafiki yangu.
wewe Bwana.
Yes, Lord.
Acha mahali ulipo, nguvu za Bwana zikakuguse, upako wa Bwana iendelee kugusa maisha yako.
Haleluya.
Nataka niombe mtu mmoja unaotufuata kwa muda kama huu.
Haleluya.
Ni muda wa ishara na maajabu, ni muda wa matendo makuu,
Oh,
ni muda wa Bwana kuendelea kugusa maisha yako, ni muda wa Bwana kufanya mambo makubwa.
na kwa
Natangaza ishara na maajabu, natangaza mambo makubwa juu yako,
Bwana,
Kwa jina la Yesu.
natangaza matokeo makubwa juu yako, natangaza ushindi juu yako, natangaza mafanikio juu yako, natangaza mambo makubwa yakatokee juu yako.
Haleluya.
Kwa muda kama huu tunakoomba, neema ya Bwana ikakuguse, upako wa Bwana uwe pamoja na wewe, upako wa Bwana ukafufue vitu vilivyokufa, upako wa Bwana ukafufue utumishi wako, upako wa Bwana ukaguse maisha yako,
na kuamini Bwana, wewe,
Haleluya.
upako wa Bwana ukaondoe uchawi, upako wa Bwana ukaondoe uganga, upako wa Bwana ukaondoe laana, upako wa Bwana ukaondoe magonjwa.
na kuamini,
Wewe ambaye ni mgonjwa kwa siku nyingi, wewe ambaye umekata tamaa, tunakuja kutangazia jina
na kuamini
Jina.
lipitalo majina yote.
Baba,
Haleluya.
Anza kupokea uponyaji, anza kupokea uponyaji,
Haleluya.
na kuamini,
anza kupokea uponyaji. Pokea nguvu kwenye mifupa yako, pokea nguvu kwenye nyama yako, pokea nguvu kwenye damu yako.
na kuamini Bwana, na kuamini
Magonjwa yote na kausha, magonjwa yote kauke, magonjwa yote kauke. Jina lako lililoandikwa kwenye orodha ama kwenye daftari za kichawi, tunaenda kuifuta kwa jina
Bwana Yesu, na kuamini,
Kwa neno la Bwana.
la Yesu. Tunaenda kuifuta kwa jina
na
Jina.
lipitalo majina yote.
Haleluya.
kuamini,
Pokea hiyo neema, pokea neema. Wewe ambaye unaotafuta mtoto, nguvu ya Bwana ikaguse tumbo lako.
na kuamini
Haleluya.
Mwaka huu hautapita.
Bwana Yesu,
Mungu atafanya na wewe mambo makubwa. Mungu atafanya miujiza na wewe.
na kuamini,
Anza kupokea nguvu ya watoto, anza kupokea nguvu ya biashara,
Haleluya.
na kutumainia Bwana Yesu, na kuamini
anza kupokea nguvu ya huduma, anza kupokea nguvu ya wewe kuinuka zaidi. Natamka kwa muda kama huu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, Bwana waweza,
Madhabahu zote za kiganga, madhabahu zote za kichawi, madhabahu zote za kishirikina, kwa muda kama huu, take fire, take fire, take fire, take fire, take fire.
Yesu waweza, na kuamini, na kuamini
Kila mahali walipokamata maisha yako, kila mahali
Haleluya.
Bwana waweza,
walipokamata watoto wako, kila mahali walipokamata huduma yako, kwa muda kama unatuma moto, natuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto kwa jina la Yesu.
Yesu waweza, na kuamini,
Pokea neema na kibali,
Haleluya.
na kuamini
pokea neema na kibali juu yako. Tunapoomba, wakati mtumishi wa Mungu aenda kukuombea tena, utapokea nguvu isiyo kwa kawaida.
weza, Yesu
Oh sakata,
Naenda kuzungumza na mtu mmoja
waweza,
oh sakata rababa,
yule ambaye
na
resakata rababa, reposakata.
maisha yake iko katika kushuka,
na kuamini
Oh, oh yes,
biashara sijue vimeshuka, kuna matatizo
wewe waweza Bwana
oh yes, oh yes.
katika huduma yako, huduma yako imeshuka.
Yesu waweza,
Rema sokata res,
Nisikilize ndugu yangu, naenda kuachilia neema hii.
na kuamini
the mighty name of Jesus.
Wewe unayenisikiliza sasa, Wewe ambaye biashara yako
bado na
Yes.
haiende sawa,
Umenivusha katika
Yes.
pokea neema hii,
mengi Bwana,
Pokea neema.
pokea neema hii.
Pokea neema.
Nenda ukainuke tena,
umenivusha katika mengi
Inuka tena.
nenda ukainuke tena,
Yesu.
Inuka tena.
nenda ukapande tena.
Panda tena.
Wote waliotangaza
Oh.
Nakuamini
kushindwa kwako
Yes.
kweli,
siku hii ya leo, naenda
Yes.
nakuamini Bwana
kutangaza
Oh.
Yesu,
kuinuka kwako.
Inuka tena.
Pokea kuinuka, pokea
Pokea tena.
umenipigania vita
kuinuka, pokea
Pokea tena.
mingi Bwana Yesu.
kuinuka, pokea kuinuka.
Pokea tena.
Yesu
Pokea tena.
Wewe anayenisikiliza
waweza,
Oh my God.
uliye katika kitanda cha hospitali,
na
Oh my God.
sikiliza,
ninakuamini
Oh.
nguvu hiyo ya kitanda inayoshikilia mwili wako
Move.
rafiki
Yes.
naenda kuitangazia
mwema,
Yes.
kuachia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la
Yes.
Baba
Yesu.
Achia.
Nguvu hiyo
waweza,
Yes.
iachie, iachie.
Achia. Achia.
Nenda ukawe mzima, nenda
Yesu
Oh yes.
ukainuke, nenda
waweza,
Oh yes.
ukapokee uzima.
Oh yes.
Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa
Pokea.
nakuamini,
jina la Yesu Kristo.
Pokea.
Wewe unailialia sababu ya
Oh my God. Yes.
nakuamini,
kazi, umekosa kazi, umepoteza kazi,
Yeah. Yeah.
siwezi
Yeah.
siku ya leo nenda ukapate,
Siku ya leo. Pokea.
kusahau yote
nenda ukapokee kazi, nenda
Pokea.
ulonitendea,
ukapokee kazi, nenda ukatafute
Pokea.
ndio maana nasema
tena.
Pokea.
Ikiwa simu yako haikuwa
Yes.
nakuamini,
napigwa tena,
Yes.
ndio maana nimerudi
kuanzia sasa simu yako
Yes.
magotini.
Yes.
yende kapigwe kwa jina la Yesu.
Yes. In the mighty name of
Bwana
Uende ukakumbukwe na watu
Jesus. In the mighty name of Jesus.
waweza,
wote waliokusahau,
Yes. Oh.
Yesu
waliokupotezea.
Oh.
Siku ya leo
waweza,
Siku ya leo.
uende ukakuone tena, uende ukakumbuke tena.
Receive. Pokea.
nakuamini Bwana,
Pokea, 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 pokea kwa jina la
Pokea. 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 Kwa jina la
nakuamini
Yesu Kristo.
Yesu. Thank you Jesus.
Mwokozi wangu Yesu,
Asante Bwana, asante Bwana.
Asante Jehova. Asante Bwana.
kimbilio langu Bwana,
Katika jina la Yesu. Tunashukuru wapendwa katika Bwana. Mungu abariki sana. Mungu endelee kwa pamoja nawe.
nakuamini Bwana,
Endelea kutufuatilia kwenye kipindi chetu
Haleluya.
nakuamini,
cha Rudi Magotini. Ubarikiwe sana.
nakuamini,
Tuna baba yetu Bishop Assani Kibaba. Unaweza kujitambulisha? Karibu sana baba.
Asante mtumishi wa Mungu Apostle Paul Fota.
Amen.
Ninashukuru kupata fursa hii ya kujitambulisha mbele ya wana wa Mungu wanaotusikiliza popote duniani. Mimi kwa majina naitwa ndugu yenu Assani Kibaba Mulungulula. Kwa ufupi wa jina naitwa Akib. Ni mchungaji na niko pamoja na kijana wangu mpendwa wangu mchapakazi. Naamini kupitia kipindi hiki cha Rudi Magotini, Mungu ataenda kukuinua tena. Mungu ataenda kukumbuka na Mungu ataenda kukubariki.
Amen.
Kwa hiyo nakutakia baraka ya Bwana ipitayo maneno ya watu, iende kakuinue tena.
Amen.
Amen.
Asante mpendwa katika Bwana, na huko kwenye mitambo yetu tuna mtumishi wa Bwana. Karibu mtumishi wa Bwana, za kutambulisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo Bwana ametupa leo. Na ninamshukuru pia baba yangu Apostle Paul Fota pamoja na baba yangu pia Bishop Kibaba. Kwa kweli popote pale ulipo, nataka niseme tu kwamba huu ni wakati wa kurudi magotini.
Yes.
Ni muda wa kurudi katika neno la kweli.
Yes.
Ni muda wa kurudi katika chanzo. Ni muda wa kurudi katika kusudi la Mungu. Bwana akubariki sana na neema ya Bwana ikawe juu yako.
Jina.
Amen.
Amen. Tunashukuru Mungu abariki sana na Mungu aendelee kuwainua. Amen.